Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official PMTZ underscore, that's my IG name, ni follow pale, then nitakufollow back na taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani utaendelea kuzipata pale. Vunja Bei ameweza kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ameweza kupoteza mzigo wa shilingi milioni 200 kwenye ajali. Sasa kikawaida kawaida, sijui kama ingekuwa ni wewe ungejisikiaje na vipi ungepata nguvu. Kuna kiasi fulani cha fedha umeweza kukipoteza, kiasi kikubwa kama hichi. So Vunja Bei ambaye ni mfanyabiashara amepata hasara ya shilingi milioni 200 baada ya ghala lililokuwa limehifadhi bidhaa zake za mavazi kuteketea kwa moto. Vunja Bei ametoa taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, ambapo amesema ajali hiyo ya moto imetokea kwenye ghala lililopo Kariakoo jijini Dar es Salaam, na ameweza kuposti mabati ambayo yameweza kudondoka dondoka, lakini pia kuandika bad day cargo imeungua Kariakoo ikiwa na mzigo wetu wa kwenda Mwanza wenye thamani karibu milioni 200 ni majivu matupu. Akamaliza na kuweka emoji. Unajua kipindi hichi ni kipindi cha sikukuu na wafanyabiashara wa nguo ni watu ambao wamekuwa wakijiandaa vyema kwa ajili ya kuweza kufanya biashara hii kwa ukubwa, kwa sababu unajua kipindi cha sikukuu ni idadi kubwa sana ya watu ambao wamekuwa wakinunua mavazi mapya iwe kama zawadi, lakini pia wengine wakitamani kwenda kwenye kusherekea sikukuu hizi za mwishoni mwa mwaka, niko namaanisha sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, wakiwa na mavazi fulani hivi mapya. Lakini pia unajua nguo mpya pia kuna namna ambavyo watu wamekuwa wakizipa thamani sana kwenye msimu wa sikukuu, hasa watoto. So kuona mtu anapata hasara ya kiasi hiki kikubwa cha fedha sio jambo jepesi, lakini kubwa zaidi, unajua yote yanatokea kwa kudra za Mwenyezi Mungu, lakini huwezi jua ni jambo gani ambalo ameweza kupangiwa. Lakini kubwa ufahamu kwamba kuna watu wamekuwa wakipoteza viasi vikubwa vya fedha, yani kiasi kikubwa cha fedha kwenye biashara mbalimbali ambazo wanazifanya. So sio wanachukia kile ambacho watu wamekuwa kikifanya kwa kuona kama wanapitia kitonga fulani hivi, kumbe kuna hasara kubwa ambayo pia wamekuwa wakikabiliana nazo. Lakini ndo hivyo, wakati tamaa wanaendelea kuforce kwenye kile ambacho wanakiamini kwamba siku moja kitakuja kuwatoa na kubadilisha maisha yao, lakini pia jamii ambayo imekuwa ikiwazunguka. Bwana, Minute official PMTZ underscore, that's my IG name, ni follow pale. Unyama utazidi kuwa ni mwingi na taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani utaendelea kuzipokea pale pale. Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official PMTZ underscore, that's my IG name, ni follow pale, then nitakufollow back na taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani utaendelea kuzipata pale. Vunja Bei ameweza kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ameweza kupoteza mzigo wa shilingi milioni 200 kwenye ajali. Sasa kikawaida kawaida, sijui kama ingekuwa ni wewe ungejisikiaje na vipi ungepata nguvu. Kuna kiasi fulani cha fedha umeweza kukipoteza, kiasi kikubwa kama hichi. So Vunja Bei ambaye ni mfanyabiashara amepata hasara ya shilingi milioni 200 baada ya ghala lililokuwa limehifadhi bidhaa zake za mavazi kuteketea kwa moto. Vunja Bei ametoa taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, ambapo amesema ajali hiyo ya moto imetokea kwenye ghala lililopo Kariakoo jijini Dar es Salaam, na ameweza kuposti mabati ambayo yameweza kudondoka dondoka, lakini pia kuandika bad day cargo imeungua Kariakoo ikiwa na mzigo wetu wa kwenda Mwanza wenye thamani karibu milioni 200 ni majivu matupu. Akamaliza na kuweka emoji. Unajua bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official PMTZ underscore, that's my IG name, ni follow pale, then nitakufollow back na taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani utaendelea kuzipata pale. Vunja Bei ameweza kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ameweza kupoteza mzigo wa shilingi milioni 200 kwenye ajali. Sasa kikawaida kawaida, sijui kama ingekuwa ni wewe ungejisikiaje na vipi ungepata nguvu kwa kuna kiasi fulani cha fedha umeweza kukipoteza, kiasi kikubwa kama hichi. So Vunja Bei ambaye ni mfanyabiashara amepata hasara ya shilingi milioni 200 baada ya ghala lililokuwa limehifadhi bidhaa zake za mavazi kuteketea kwa moto. Vunja Bei ametoa taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, ambapo amesema ajali hiyo ya moto imetokea kwenye ghala lililopo Kariakoo jijini Dar es Salaam, na ameweza kuposti mabati ambayo yameweza kudondoka dondoka, lakini pia kuandika bad day cargo imeungua Kariakoo ikiwa na mzigo wetu wa kwenda Mwanza wenye thamani karibu milioni 200 ni majivu matupu. Akamaliza na kuweka emoji. Unajua kipindi hichi ni kipindi cha sikukuu na wafanyabiashara wa nguo ni watu ambao wamekuwa wakijiandaa vyema kwa ajili ya kuweza kufanya biashara hii kwa ukubwa, kwa sababu unajua kipindi cha sikukuu ni idadi kubwa sana ya watu ambao wamekuwa wakinunua mavazi mapya iwe kama zawadi, lakini pia wengine wakitamani kwenda kwenye kusherekea sikukuu hizi za mwishoni mwa mwaka, nikiwa namaanisha sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, wakiwa na mavazi fulani hivi mapya. Lakini pia unajua nguo mpya pia kuna namna ambavyo watu wamekuwa wakizipa thamani sana kwenye msimu wa sikukuu, hasa watoto. So kuona mtu anapata hasara ya kiasi hiki kikubwa cha fedha sio jambo jepesi, lakini kubwa zaidi, unajua yote yanatokea kwa kudra za Mwenyezi Mungu, lakini huwezi jua ni jambo gani ambalo ameweza kupangiwa. Lakini kubwa ufahamu kwamba kuna watu wamekuwa wakipoteza viasi vikubwa vya fedha, yani kiasi kikubwa cha fedha kwenye biashara mbalimbali ambazo wanazifanya. So sio wanachukia kile ambacho watu wamekuwa kikifanya kwa kuona kama wanapitia kitonga fulani hivi, kumbe kuna hasara kubwa ambayo pia wamekuwa wakikabiliana nazo. Lakini ndo hivyo, wakati tamaa wanaendelea kuforce kwenye kile ambacho wanakiamini kwamba siku moja kitakuja kuwatoa na kubadilisha maisha yao, lakini pia jamii ambayo imekuwa ikiwazunguka. Bwana, Minute Official PMTZ underscore, that's my IG name, ni follow pale. Unyama utazidi kuwa ni mwingi na taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani utaendelea kuzipokea pale pale.